Tunaposoma Biblia katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13, mnyama aliyetajwa katika sura ile ya 13 kuanzia fungu la kwanza anayeelezewa mpaka kufikia fungu la 10, tuliona ya kwamba ni mamlaka ya Vatikani ambayo katika kitabu cha Danieli tuliposoma katika sura ile ya 7 pale Danieli tuliona wanyama wanne. Mnyama wa nne yeye baadaye juu yake kuna pembe ndogo iliyoibuka, na pembe hiyo ndogo ikang'oa pembe tatu. Hiyo hiyo pembe ikaanza kunena kinyume na Mungu. Hiyo hiyo pembe ikabadili majira na sheria. Hiyo hiyo pembe ikafanya vita na utakatifu. Sasa tunapokuja kwenye kitabu cha Ufunuo, Mungu haonyeshi tena yule mnyama wa nne, ila sasa Ufunuo 13 anatuonyesha sasa mamlaka ya ile pembe. Mamlaka ya ile pembe ambayo ilikuwa kwenye kichwa cha mnyama. Pia tuliona kwamba eneo la kichwa cha mnyama, eneo la kichwa ambapo utawala wa Roma ulipokuwa unaitawala dunia ukiwa umeweka makao yake makuu, ulipokuwa unazungumzia eneo la kusemea la mamlaka hii ilikuwa ni katika Ulaya Magharibi. Na pale pale kwenye kichwa cha ule utawala, yani pale pale Ulaya Magharibi, ndipo lazima ilikuwa pembe ndogo itokee. Ndivyo tulivyoona katika masomo yaliyotangulia pale tulipokuwa tukitaka kujua maana ya pembe ndogo. Na niseme kwamba ikiwa umekosa kutazama masomo yaliyotangulia, ni vyema sana kama utarudi nyuma ukaangalie masomo yaliyotangulia ili uweze kujua ni nini ni hiki tunachoendelea nacho. Sasa Ufunuo 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 10 linahusu Vatikani. Utawala unaotajwa hapo ni mamlaka ya Vatikani. Lakini baada ya fungu la 10 kuisha, tunakwenda fungu la 11 ambalo linasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Mnyama wa Ufunuo 13 yeye alipanda kutoka baharini. Lakini huyu mnyama wa fungu la 11 yeye anatoka katika nchi. Kwa iko tofauti hawa wanakotokea, mmoja anatoka baharini, lakini mwingine huyu wa Ufunuo wa fungu la 11 yeye anatoka katika nchi. Niombe tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza, maandiko yanasema hivi. Mnyama huyu anatoka katika nchi. Andiko anasema katika fungu la kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa lugha nyingine naweza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Haya, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa utaona kwamba nchi kama inavyotajwa katika fungu ile la Ufunuo sura ya 11, ambalo mamlaka hii serikali inakoinuka hii serikali, kama tulivyoona kwamba mnyama huwakilisha mamlaka ya dola serikali. Kwa mnyama huyu anayeinuka hapo, huyu mnyama anatoka katika nchi, yani eneo ambalo liko wazi na tupu, ndipo mnyama huyu anapoinuka. Lakini anainuka wakati ambapo kanisa Katoliki liko kwenye utawala nalo pia. Kwa utagundua kwamba hii sio nyuma huko miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, ni miaka ya hivi karibuni tu.
Kuanzia karne ya sita kuja mpaka hapo tulipofikia. Katikati hapa ndipo utawala ulipoinukia, lakini umeinuka katika eneo ambalo lilikuwa halikaliwi na watu. Ndiyo tofauti iliyoko hapa. Bahari huwakilisha eneo lenye watu wengi. Kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 17, bahari, eneo maji mengi, huwakilisha mataifa, lugha na jamaa. Lakini nchi yenyewe huwakilisha eneo ambalo ni tupu, halikaliwi na watu. Katika historia yetu ya dunia tuliyo nayo kwa wakati huu, maandiko haya yanalenga moja kwa moja serikali hii inapoinuka yenyewe ina mfano, tabia yake ya hii serikali ni mfano, sio halisi, ila ni mfano wa mwana kondoo. Yaani katika maandiko mwana kondoo huwakilisha Bwana Yesu Kristo. Kwa serikali, tabia ya utendaji wake inapotazamwa, alipoiona na Mungu alipotaka kuionyesha tabia yake ilivyoonekana, ilikuwa ni kwa mfano kabisa wa Yesu, lakini ikanena kama joka. Anasema sasa hii serikali naye huyo mnyama atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Yaani serikali hii, mamlaka itakayoinuka kwenye ile eneo ambalo lilikuwa liko wazi, halikaliwi na watu, lakini baadaye Yohana anapoonyeshwa anaona kwenye eneo hilo hilo tayari inainuka serikali. Kwa kama serikali iliinuka, nakumbuka serikali au utawala unaundwa na watu. Kwa baadaye eneo hili inaonekana lilikuja kukaliwa na watu, na watu wale kadi waliolikalia wakalazimika sasa kuunda serikali, na serikali ilipoinuka ikaonekana ikawa kubwa, ikaanza kuwa kunena, yani kufanya mambo yake kama vile mwana kondoo. Anasema naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kwa serikali hii yenyewe inapokuja inatumia uwezo wa yule mnyama wa kwanza ambaye ni wa fungu la 13 aliyetoka katika bahari. Sasa swali ni taifa gani, ni utawala gani huu ambao umeinuka katikati ya ambapo kanisa Katoliki lilikuwa linatawala tayari kukiwepo na kanisa Katoliki? Kumbuka kanisa Katoliki nyuma BC halikuwepo, limeanza hasa karne ya tano ndio limekomaa kanisa Katoliki karne ya tano, limeanza kuingiza mizizi karne ya nne, lakini karne ya tano ndio linakomaa, karne ya sita limeendelea mpaka hivi leo. Sasa katikati hapa, wakati lilikuwa kanisa linaendelea, ndipo huu utawala, hii serikali inainuka, lakini kwenye eneo ambalo lilikuwa halina watu. Baadaye sasa kunakuwa na watu kwenye hili eneo, watu hao wakaunda serikali ambayo baadaye inainuka duniani. Mungu akaona serikali ikiinuka duniani, lakini ambayo ilikuwa na mfano kama wa mwana kondoo. Ni utawala gani? Historia pekee inayo taifa pekee duniani katika jiografia tulio nayo leo ya mataifa duniani inayobeba sifa ya taifa hili ni taifa la Amerika, Marekani.
Even though the president and the Pope are allies on issues ranging from climate
Led by the president and Mrs. Obama waited to greet
2015, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika kwa dunia kuongozwa na mfumo mmoja, yaani serikali moja ya dunia, ili kuifanya itawalike. Kauli hiyo iliungwa mkono na Rais wa Marekani Barack Obama Ambaye alisema wazi kuwa vita dhidi ya makundi ya kigaidi haiwezi kupata mafanikio mpaka pale dunia yote itakapojikusanya pamoja na kuongozwa na serikali moja na dini moja.
Unabii wa sura ya 13 fungu la 11, serikali ambayo iliinuka, utawala ambao uliinuka ukawa na sura kama ya mwana kondoo, lakini ukawa unanena kama shetani, ni taifa la Marekani. Na taifa hili ndilo linatumia uwezo wote wa Vatikani, ushawishi wote wa Vatikani, nguvu inayofanya kazi ndani ina chembe zake kutoka Vatikani. Na Marekani ndio itaifanya dunia na wakazi wake wote kufuata ibada ya Jumapili. Fungu la 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Yaani Vatikani. Marekani ndiyo itakayotoa agizo kwa wakazi wa dunia kumfanyia Vatikani sanamu yake na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini. Kwa hapa tunapokwenda, kundi la watu duniani ambao hawatakubaliana na matakwa yatakayotolewa na sanamu hii ya mnyama, watu hao watakutana na sheria ya kuuawa.
Na ndio msingi wa Jumuiya ya Maridhiano. Jumuiya ya Maridhiano, sisi viongozi wa dini tunaangalia taasisi hii kwa uzito mkubwa sana, na mkutano mkuu wakati wote ni chombo chenye nguvu sana. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuona kwamba mtatumia mkutano huu mkuu kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Na kuhakikisha jumuiya hii inazidi kuwa imara. Uimara wa jumuiya hii unatufanya sisi wenyewe tutembee kifua mbele.
Watakutana na sheria ya kuuawa.
Wamepanga kuangamiza kila atayekuwa kinyume na
Tukirudi katika Ufunuo sura ya 14, fungu letu kabisa ambalo tumekuwa tukitembea nalo, aya ya 9 nasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa ole huu umetolewa katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni mnyama. Ole ya kwanza hapo, ole imetolewa juu ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni mnyama, kitu cha pili ni sanamu, na kitu cha tatu ni chapa. Mambo haya matatu ndio ya kuangalia sana. Tumeshaona mnyama anayetajwa mwenye hiyo chapa, Na tumeona sasa, tunaangalia sasa sanamu ya mnyama ni kitu gani? Tuzingatie kwamba sanamu ya mnyama, sanamu hii ya mnyama itatengenezwa kutokea Amerika, Marekani. Na ni sanamu hii ya mnyama ndiyo itakayotoa agizo kwa wakazi wa dunia wote waifuate matakwa yake, matakwa ambayo yatakuwa ni yale ambayo ni ya Vatikani, na wale ambao hawatafuata hao watauawa wote, watatolewa tamko la kuuawa. Kwa hiyo iko kesi kubwa sana mbele hapo tunapoelekea. Mataifa ya dunia na serikali zake zitakabiliwa kutunga sheria ama kupokea sheria kama ambazo tumekuwa tukipokea wakati huu wa corona, sheria ambazo miongoni mwazo zitawataka wale ambao wasiokubaliana na pumziko la siku ya Jumapili wauawe. Lakini pia wale wasiokubaliana, wanaopinga swala la chanjo hii tunayoendelea nayo, hao nao sheria itawataka wauawe. Lakini atakaye indozi sheria hizi ni sanamu ya mnyama. Haya, sanamu ya mnyama, naomba tusome kidogo hapa katika dokumenti hii. Tunukuu: Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, World Council of Churches au WCC kwa kifupi, liliundwa kikatiba Agosti 23, 1948. Lengo la WCC, yani World Council of Churches, lengo lake ni kuunganisha dini zote za ulimwengu katika fungate la kiekumene au katika kanisa moja la ulimwengu. Kwa dunia iko kwenye harakati za kuunda kanisa moja la ulimwengu ambalo halitajalisha Muhindu wala Mubudha wala Muislamu wala Mlokole wala Msabato wala Mkatoliki wala zile dini za kina Karumanzira si za nini zile, yani wote wale wanamwabudu Mungu. Ndio lengo la WCC, kuunganisha zile zote dini, iwe Freemason, Illuminati, wote wanamwabudu Mungu mmoja. Hiyo ndiyo kazi ya WCC, Baraza la Makanisa Ulimwenguni, ni kuunganisha dini zote. Kwa hiyo United Nations, UN, Umoja wa Mataifa, pamoja na World Council of Churches, WCC, ni kama watoto, ni watoto mapacha ambao kazi yao ni moja, ni kuunganisha ulimwengu wote pamoja kidini na kisiasa. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini wa mataifa ukishughulika na kukusanya mataifa, serikali za mataifa. WCC yenyewe inahusika na kukusanya makundi yote ya kidini yaje pamoja. Kwa yakishakuja pamoja makundi ya kidini katika fungate la kiekumene, msemaji wake wa dini zote atakuwa ni WCC. Msemaji wa dini zote atakuwa ni WCC, ambapo WCC kwa kupitia harakati za kiekumene ataongoza umoja wa kidini upatikane, na wale ambao watakaokataa kuingia katika umoja huo wa kidini ambao hitimisho lake ni kutunza siku ya kwanza ya juma na kufuata matakwa ya Vatican, hao watakaokataa, serikali zitaagizwa kupitia umoja huu wa kidini kuwasurubu wale ambao watakuwa wamekataa muungano wa kidini. Lengo la WCC ni kuunganisha dini zote za ulimwengu, dini zote za kiulimwengu katika fungate linaloitwa la kiekumene au kanisa moja la ulimwengu. Na kauli mbiu ya muungano wa kanisa hili ni kwamba Sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Nafikiri kauli hii kwa miaka hivi karibuni imekuwa maarufu sana kwamba sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Ndio sentensi inayokwenda leo katika makundi yote ya kidini duniani. Pote ile ambayo tunapishana katika swala la ubatizo, hiyo sio shida. Tunapishana katika swala la kumwamini Bwana Yesu na kifo chake, hiyo haina shida. Lakini wote tunamwamini Mungu mmoja. Hiyo ndiyo kazi inayoendelea duniani leo. Lakini ili kuunganisha dini zote zilizoko ulimwenguni pamoja, mafundisho ya pekee yanayoshikiliwa na makundi haya ya kidini kama utambulisho wao lazima yatupiliwe mbali na mlengo uwe zaidi katika jukwaa la mafundisho ya imani yanayofanana kuwa msingi wa lazima. Kwa hiyo sentensi ambayo inaunganisha madhehebu hayo yote, hiyo ndio itakayochukuliwa ya kwamba nyie mnaabudu nini huko kwenu? Ah, sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Na nyie sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Na nyie sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Dutabu. Kumbe wote jamani tunamwabudu Mungu mmoja. Kama tunamwabudu Mungu mmoja, sasa mabadiliko ya tabia nchi yatatuleta tuwe na siku moja angalau ya kupumzika na kukutana pamoja kumuomba Bwana yule tunayemwabudu. Na mlengo uwe zaidi katika jukwaa la mafundisho ya imani yanayofanana kuwa msingi wa lazima. Mojawapo ya tawi kuu la jumuiya ya WCC ni Baraza la Umoja wa Makanisa la Taifa, WCC, ambayo ina matawi katika kila taifa. Kwa Tanzania utakutana na CCT na Marekani utakutana na NCC. Katika kila taifa wana matawi yake. Kwa CCT, mabaraza haya yote ya kidini unayoyaona yote yapo kwa hisani ya WCC. Mojawapo ya tawi kuu la jumuiya za WCC ni Baraza za Umoja wa Makanisa la Taifa, National Council of Churches, NCC. Pia ndani ya muundo wa mfumo wa jumuiya ya WCC kuna matawi mengine madogo madogo kama vyama vya wahudumu yaani wachungaji katika jamii mbalimbali za umma. Angalia The Collectivism in the Churches ukurasa wa 60, ndipo tunapoweza kunukuu maneno hayo. Kwa hiyo Baraza la Umoja wa Makanisa la Taifa NCC ambalo mzizi wake ni Marekani, awali kama lilivyokuwa likijulikana ni jumuiya iliyojulikana rasmi kama Shirikisho la Makanisa, Federal Council of Churches, ambalo liliundwa Disemba 1908 na hatimaye likabadilisha jina lake kuwa NCC mwaka 1950. NCC imeundwa na makanisa mbalimbali huko Marekani ambayo yamekubali kuwa wanachama na kuendeleza malengo ya NCC au WCC. Kwa WCC yenyewe ilizaliwa kutoka ndani ya NCC, ambayo NCC imeasisiwa Marekani. Ni nini lengo la NCC? Lengo la NCC ni lile lile la WCC, kwani ni uongozi wa shirikisho au baraza la Umoja wa Makanisa la Taifa ambalo liliunda WCC mwaka 1948. Haya unaweza kuyapata katika World Council of Churches, Religion and Revolution ukurasa wa 3. Ni nini lengo? Lengo lao linazidi lile la kuunganisha makanisa yote katika kanisa moja na kuhusisha malengo sawa na ya Ukatoliki, New Age, Freemasonry, Illuminati walioangaziwa na Lucifer, Baraza la Umoja wa Mataifa UNO na jumuiya zingine za kishetani, au lengo la mpango mpya wa ulimwengu New World Order, pamoja na Lucifer kama Mungu na kiongozi.
Kwa wengine hili linaweza kuwa gumu kuamini, lakini NCC yenyewe hueleza hili katika mada zao za mapendekezo yanayopaswa kufuatwa ili kuleta amani ulimwenguni, kama tutakavyoona hapa baadaye. Tunanukuu: serikali ya ulimwengu, mipaka ya haraka na yenye nguvu kwa mamlaka ya taifa huru, utawala kimataifa wa majeshi yote na meli na wanajeshi wa majini, mfumo wa ulimwengu kifedha, uhuru ulimwenguni katika uhamiaji, mwendelezo wa kuondoa ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje na vizuizi kwa bidhaa hizo katika biashara ulimwenguni. Moja ya malengo yake ambayo imejikita. Benki inayotawaliwa kidemokrasia kimataifa, kuwa pia na benki moja katika dunia ni moja ya malengo yao. Mpango mpya wa maisha ya kiuchumi uko njiani na ni wa lazima kwa njia ya ushirikiano wa hiari katika mfumo wa demokrasia au kwa njia ya mlipuko wa mapinduzi ya kisiasa. Kwa hiyo WCC inapokuja kuundwa, inaundwa ikiwa na lengo la kukusanya ulimwengu wote pamoja katika mambo ya kifedha, katika mambo ya kijiografia, katika mambo ya kijeshi na ajenda mbalimbali. Tuendelee kunukuu. WCC na matawi yake ya jumuiya yanahusika hasa na kuleta mlipuko wa mapinduzi kisiasa katika nchi ambazo hazifuati mpango wao kufikia kanisa moja ulimwenguni na mpango mpya wa ulimwengu. Ifuatayo ni baadhi tu ya mifano ya hili. Kwa WCC iko nyuma ya mapinduzi ambayo yameendelea katika mataifa mbalimbali duniani, mataifa ambayo yangekwamisha harakati za kuunganisha umoja wa kidini, kuunganisha dini. WCC ilitoa dola 85,000 kwa kundi la kijasusi la taifa la Afrika, yaani Patriotic Front, ambalo lilikuwa linaendesha vita vya msituni huko Rhodesia, Zimbabwe mwaka wa 1978. Hiyo ni makala kama ilivyotolewa na Seattle Times, Agosti 25, 1981. Majasusi hawa waliua zaidi ya watu wapatao 1900 ikiwa ni pamoja na wamishonari wanane kutoka Uingereza na watoto wao wanne huko Rhodesia mwaka huo. Hiyo ni taarifa kama iliyotolewa na Reader's Digest ya Agosti 1982. Mwaka 1974 WCC ilitoa paundi za Uingereza zipatazo 6355 kwa wanachama wa jumuiya ya kijasusi ya ZANU kule Afrika ambao wanahusika na kuua raia 87 wa Rhodesia. Hiyo ni habari kama ilivyotolewa na WCC Religion or Revolution ukurasa wa 13. Hiyo ni kazi iliyokuwa ikifanywa na WCC wakati huo. Pengine sasa hivi wamepiga hatua zaidi, wako mbali. Tunapozungumza wakati ambapo mapinduzi mbalimbali yanapoendelea kote duniani, hapana shaka siku moja waumini wengi wanaosali katika makanisa yaliyojiunga na WCC wakakuta kwamba mikono yao imehusika katika kufadhili magaidi. Pia mwaka wa 1974 WCC ilitoa zaidi ya paundi 50,000 za Uingereza kwa kundi jingine la wapiganaji wa msituni wenye kufuata itikadi ya Marx Frelimo. Angalia WCC Religion or Revolution ukurasa wa 13. Frelimo waliokuwa wakifuata mlengo wa itikadi za Kimaksi. Marx tunaelewa ndiye mwalimu wa Lenini ambao ndo waanzilishi wa mapinduzi ya Urusi. Urusi ambayo baada ya kufanya mapinduzi ilitangaza hakuna Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa imani ya Karl Marx na ndiyo imani ya wale waliofanya mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1793. Kwa WCC inafadhili ukana Mungu. Eh?
Baada ya serikali ya Rhodesia kuanguka katika mikono ya vikundi hivi vya kijasusi, hatimaye kauli hii ilitolewa na mwakilishi wao katika mkutano wa WCC kule Melbourne, Australia mwezi Mei 1980. Tunanukuu, ushindi wetu uliopatikana kwa machozi haukuja kupitia tu kile tulichokidhamiria wenyewe. Tuliwezeshwa na kuhamasishwa kwa msaada wa mali, hali na kiroho uliotolewa kwetu na Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni na makanisa yake wanachama. Mwisho wa kunukuu. Hii ni American Opinion, Januari 1982, ukurasa wa 4. WCC pia ilitoa fedha kwa serikali ya kikomunisti ya Vietnam ya Kaskazini. Hii ni kwa mujibu wa jarida la WCC Religion or Revolution ukurasa wa 16. Tukiendelea, PLO, Cuba na michakato mingine ya utawala wa kiimla wa Kirusi kama ilivyotolewa na Reader's Digest ya Januari 1983 ukurasa wa 120. Pia walitoa dola 823,000 kwa jumuiya iliyokuwa inasimamiwa na ukomunisti ya SWAPO kule Namibia. Angalia WCC Religion or Revolution ukurasa wa 28. American Opinion pia ilinukuu maneno hayo hayo ya Januari 1982 ukurasa wa pili. Hakuna kanisa linalopaswa kushamanishwa na WCC ama na CCT. Ikiwa kweli tungetaka kwenda mbinguni serious, hatuwezi kushikamana na CCT wala makanisa yanayoshirikiana na WCC. Tunaweza kujiuliza swali, fedha hizi za kufadhili makundi mbalimbali ya kivita ni wapi zinakotoka? Hebu tunukuu American Opinion ya Januari 1982 ilikuwa na majibu ya swali hilo, ukurasa ule wa 12. Swali la wazi linajitokeza, fedha inapatikana kutoka wapi kwa WCC kudhamini? Jibu ni inatoka kwako. Inatoka kwako kama ukiweka fedha katika sahani ya matoleo ya kanisa ambalo ni sehemu ya dhehebu lililo na ushirika katika Baraza la Umoja wa Makanisa la Taifa NCC. Fedha hiyo inakwenda kutoka kanisani kwako hadi katika dhehebu lako, hadi katika Baraza la Taifa, hadi katika Baraza la Ulimwengu. American Opinion ya Januari 1982 ukurasa wa pili. Kwa hiyo pesa zinazotolewa katika makundi mbalimbali ya kidini, uwe ni Muislamu, uwe ni Mubudha, uwe ni Msabato, lakini kama umeungana na WC, uko kwenye CCT, kanisa lako liko kwenye CCT, ujue wewe makundi ya kivita yanayosumbua duniani leo, sadaka yako ilishashiriki. Kwa lugha nyingine ni kwamba katika dhambi za mauaji yanayoendelea duniani, mbinguni wanapoandika, Mungu anapoangalia waliodhamini ile vita, na wewe jina lako lipo. Hii ni hatari sana, na unakuta huko una dhambi mbinguni unadaiwa. Sasa yako mambo mengi yanaendelea tunakoelekea hapa. Ni kweli mauaji yamekuwa yakiendelea kwa siri na kwa njama za kujificha, lakini hapa tulipofikia yatafanyika waziwazi. Na ni akina nani wale waliolengwa hasa katika vita hii ya mwisho?
Wamepanga kuangamiza kila atayekuwa kinyume na kuitunza siku ya Juma.
Mada tulio nayo mbele yetu itatuambia ni akina nani. Ulimwengu unataka umoja wa kidini na serikali moja ya dunia, New World Order, lakini kipo kikwazo.
Haya sio maneno yangu, ukiona hicho kikwazo ni kipi? Tunukuu hapa maneno kutoka kwa moja ya waanzilishi wa kampuni kubwa duniani leo ya uchapishaji vitabu iitwayo Lucis Trust. Lucis Trust ni kampuni ambayo ilianzishwa mwanzoni mwake ilikuwa ikijulikana kwa jina Lucifer Publishing Company. Lakini kadri muda ulivyoenda, nafikiri hawakuona ni vyema sana kujitambulisha kama Lucifer, yaani shetani, wakabidi wafupishe kidogo, wakaita Lucis Trust. Lucis Trust hii ndiyo nembo yao. Wamekuwa ndio wachapishaji wakubwa wa dokumenti nyingi za Umoja wa Mataifa na wamefanya kazi kubwa na Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa waanzilishi wa Lucis Trust ni mwanamama mmoja aitwaye kwa jina la Alice A. Bailey. Yeye akiongea juu ya kikwazo cha kuunganisha dini duniani chini ya Umoja wa Mataifa na serikali moja ya dunia, haya ndiyo maneno tunayopata kwake. Alisema siku inapambazuka ambapo dini zote zitahesabiwa kama zinatoka kwenye chanzo kimoja cha kiroho. Zote zitaonekana kama zinashikamana zikitoa mzizi mmoja ambao kwa huo kanisa la dunia yote pasipo kuepukika litasimama. Ndipo kutakuwa hakuna Mkristo wala mpagani, hakuna Myahudi wala mtu wa mataifa, bali mwili mkuu mmoja wa waamini waliokusanyika nje ya makanisa yote ya wakati huu. Wataikubali kweli moja. Hao wapagani, yani hakuna mpagani, hakuna Mkristo wala hakuna Myahudi wala Muislamu, wote hao wataikubali kweli moja. Ni kweli gani hiyo? Sio kwa dhana ya kiteolojia, bali kwa umuhimu wa uzima wa kiroho. Watasimama pamoja kwenye jukwaa moja la undugu na la mahusiano ya kiutu. Watabaini na watatafuta kwa pamoja kushirikiana na mpango wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Haya maneno tukiyasoma leo hatuhitaji nguvu nyingi kuyathibitisha kwamba ni ya ukweli, na harakati hizi wakati zinaandikwa miaka hii, leo tunapozungumza leo ni hali halisi inayoishi.
Jamani, pia tumetembelewa na mashehe hapa. Hebu wageni wangu naomba mpande hapa juu. Wote tu pandeni juu, pandeni juu. Ingawa nitabaki naongea kidogo na kiongozi wenu. Bwana, hebu labda kwanza ujitambulishe ni nani, alafu utambulishe na wenzako.
Naam. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, mimi naitwa Ustaz Rajab Salum. Tumetokea hapo Ukonga Stakishari. Tumekuwa kuja kuwatembelea ndugu zetu katika Kristo. Nia na mazumuni kabisa kuweza kubadilishana mawazo na nini cha kufanya kwa nyakati tulizokuwa nazo. Basi mmoja mmoja katika ndugu zangu watataja majina yao.
Haleluya. Naam, kwa majina naitwa Bilali Saidi, natokea Ukonga Stakishari.
Asante sana jamani, karibuni sana, tumefurahi sana, tunajisikia kweli vizuri kwamba leo hii tunaabudu pamoja, leo hii tunaabudu pamoja, leo hii tunaabudu pamoja.
Mpaka leo huduma ya kuendeleza neno la Mungu ingali imetamalaki hapa. Na leo Jumapili ya kwanza ya Pasaka, ndio maana kwa siku ya leo baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wanashiriki sehemu ya ibada ya kanisa la AICT.
Kwamba unapokutana na watu wa dini hii eti ni watu wenye mitazamo tofauti. Hapana.
Qur'ani ambayo imebeba sehemu kubwa ya mafundisho ya Kiislamu nayo ikagawiwa kwa waumini wa dini ya AICT hapa kanisani Bwiru.
Hii huenda ikawa ni mara ya kwanza kwa baadhi ya waumini kufunua haya za kitabu hicho, ingawa watu wa hii ni wenye mtazamo kuwa inafungua milango upya juu ya ushirikiano baina ya pande zote mbili. Ndiyo wanaweza kukaa pamoja, na ndiyo maana leo wako pamoja, na ndiyo maana leo wako pamoja, na ndiyo maana leo wako pamoja. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.
Kanisa la Waadventista wa Sabato lililopo hapa Magomeni Mwembechai jijini Dar es Salaam leo hii limehodhi ibada maalum ya ujirani ikishirikisha madhehebu mbalimbali ya dini wakiwemo Waislamu pamoja na baadhi ya madhehebu ya Kikristo.
Dhumuni hasa kwanza ni kuonyesha kwamba dini zetu hizi na imani mbalimbali ni tofauti tu, lakini wote tunamwamini Mungu.
Kwa kweli kwangu leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwa sababu wageni wengi wamekuja kushiriki katika ibada hii. Mwenyezi Mungu na awabariki.
Linaweza likawa ni jambo la kushtusha kuona madhehebu mbalimbali yakifanya ibada ya pamoja, kifanya ibada ya pamoja, kifanya ibada ya pamoja. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Lakini hizo ndizo kanuni. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa madhehebu yote yaliyoko ndani ya nchi yetu, tukisikiliza vizuri mafundisho mnayoyatoa, mafundisho yote yanakonverge kwenye mtu mmoja ambaye ni Mungu. Mnatufundisha, na ndiyo maana mimi nasema vikao hivi kwangu mimi na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali nitakuwa nakifanya ikiwezekana kila mwaka, ili tuwe tunakutana, kwa sababu kwangu mimi ninaona kuna utajiri mkubwa wa maarifa kutoka kwenu.
Ya hizi sentensi, na watu wengi watashangilia, wataona kwamba ni mafanikio, lakini pasipo kujua makanisa yamekuwa yakitembea katika ramani ya waabudu shetani wa Illuminati na Freemason na Vatican.
Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na wale wa kanisa la Seventh Day Adventist walifanya maombi ya pamoja ambapo viongozi wa dini zote mbili walihubiria waumini kwenye jukwaa moja kwa dhamira ya kukuza udugu na kutafuta amani. Maombi hayo ambayo huwa ni nadra kuonekana yameanzia katika kanisa la SDA Chuda Cliff mjini Mombasa na yatafanyiwa nchini kote. John Juma anaarifu zaidi.
Wakitumia kauli mbiu isemayo Common Word for Peace, baadhi ya viongozi wa dini ya kanisa la Adventista na mashehe wa dini ya Kiislamu walitumia jukwaa moja kutoa mafundisho kwa waumini, mafundisho yaliyolenga kuondoa tofauti, hofu na visiki vya kidini vinavyotishia amani, umoja na udugu wa Wakenya.
Sote ni ndugu wa baba mmoja. Leo hii kama sote tunatoka nyumba moja, kwa nini nimchukie ndugu yangu kwa sababu ni Muislamu?
We will remain Muslims and you will remain Christians and the atheists will also remain atheists. I don't think it is a big barrier that we cannot live together regardless of those differences.
Japo hutokea kwa nadra, maelfu ya waumini waliofika Chuda Cliff SDA wakapewa mafundisho ya Kikristo na Kiislamu pasi ya atiati.
We as the religious leaders, we have a lot to do and we haven't done it yet, and we have now started to do it. We are going the whole of the country to make sure that each and every brother from each tribe and race embraces peace And peaceful coexistence.
Wadau husika wakitia mikataba ya kutafuta amani si nchini pekee bali katika ulimwengu mzima. Wadau husika wakitia mikataba ya kutafuta amani si nchini pekee bali katika ulimwengu mzima. Wadau husika wakitia mikataba ya kutafuta amani si nchini pekee bali katika ulimwengu mzima. Kanisa la Adventista mjini Mombasa kwa ushirikiano na dini ya Kiislamu wameanza mikakati kama hiyo.
Na watu leo ni wamenyonya sana mvinyo huu kiasi kwamba hata ukimwambia kwamba AMR ni mpango wa shetani hawezi kukubali. Kuna wimbo leo ni maarufu unatengenezwa, lakini kwenye maandiko haupo, ya kwamba eti dini ya Uislamu imetokana na Ishmaeli, lakini Ukristo umetokana na Isaka, andiko ambalo kwenye Biblia halipo. Kama Isaka na Ishmaeli ni watoto wa Ibrahimu ambao wamekulia kwa Ibrahimu, dini ya Ibrahimu ikiwa ni moja, wote wanasali, wana imani moja. Watoto hao leo ukaenda kukutana nao, kama wamekulia sehemu moja wakiwa na dini moja, utawakuta wanatofautiana. Yaani imani watatofautiana au itakuwa ni ile ile moja. Ukikuta wametofautiana, tafsiri yake ni kwamba kuna mmoja ameasi dini ya nyumbani. Lakini kama wote wamedumu kwenye ile dini ya nyumbani ya baba yao, hawawezi kutofautiana. Kama kweli Uislamu umetoka kwenye Ishmaeli, lazima Muislamu angekuwa Mkristo. Maana Isaka dini aliyotoka kwa baba yake ni Ukristo, na Ibrahimu alikuwa anatoa kafara za wanyama, ambao kafara zile zilimwakilisha Yesu. Katika Torati hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwaga damu. Kafara ya wanyama ilikuwa inatolewa kuwakilisha Yesu Kristo kwa kila dhambi iliyokuwa ikifanyika. Leo Waislamu hawatendi dhambi. Leo Waislamu kama wanatenda dhambi, huwaga dhambi ile inasamehewa kwa damu ya nani? Kama dini walio nayo ni dini ya Ibrahimu, basi yatakiwa watoe kafara. Lakini Ibrahimu mwenyewe angekuwepo leo hawezi kutoa kafara kwa sababu Bwana Yesu alishakuja, ambaye ile kafara ilimwakilisha. Kwa hiyo ilipasa leo kweli, ikiwa kama Uislamu ni dini ya Ishmaeli, Ishmaeli wa leo itamlazimu aombe msamaha wa dhambi kupitia Bwana Yesu Kristo. Leo mtu anaweza kushabikia yani vitu ambavyo hata akili yake kama ungeiuliza ingekataa. Ila tunajaribu kufanya jitihada nyingi kudanganya hata akili zetu. Uongo ukisema mara nyingi sana unageuka kuwa ukweli. Hakuna andiko kwenye Biblia ambayo inaweza likubaliana na huo unafiki, halipo. Na kusema kwamba eti Qur'ani inaungana na Biblia, huo ni uongo mwingine wa hatari sana. Msingi wa fundisho la Biblia ni kwamba Yesu Kristo ndiye msingi wa wokovu wa mwanadamu, na hakuna jina walilopewa wanadamu kuomba kwalo isipokuwa kwa Yesu Kristo. Swali, Muislamu anaomba kwa jina gani? Azana inapopigwa ni Yesu Kristo anaitwaga pale? Yaani Qur'ani kweli inafundisha hivyo. Msingi mwingine wa Biblia ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu mwenyewe amezungumza na Mungu mwenyewe alizungumza akiwa mbinguni, alizungumza kwenye kitendo cha ubatizo kwenye kingo za mto Yordani. Wakati Bwana Yesu anatoka kwenye maji alizungumza, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Na pale mlimani wakati wakiomba siku ile wakiwa na wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo, sauti tena ilizungumza, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Qur'ani inasemaje? Mungu hana mtoto na wala kuzaa. Hiyo sauti ni moja. Sasa kuna kukubali kudanganywa, lakini hakuna muunganiko wa namna yoyote kati ya Qur'an na Biblia, ila kwa kuwa waabudu shetani hawa wamefanya kazi ya kupenyesha mawakala katika dini zote ili kuzikusanya. Kwa dini ziko zinaswagwa, waumini ni mifugo, watu wanaswagwa sasa kuelekea kwenye dini moja.
Mwaka wa 2014 kikao cha kusaini dini moja kilifanyika huko Korea ya Kusini kama inavyoonekana hapa, na viongozi wote wa dini kubwa unazozijua wewe walikuwepo.
I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the unity. From the Hinduism faith, His Holiness Swami Chidananda Saraswatiji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanissara, founder of the Sitagu Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbachan Singh Ji. If you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. Firstly, Mr. Man Hee Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. All generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one.
Baada ya viongozi wote wa dini kuitwa na kujongea jukwani, waliingia katika hatua ya kusainiana mikataba kuunganisha dini zao ili kuwa dini moja, huku wito ukiendelea kutolewa kwamba kila jitihada zilizo ndani ya uwezo wao zinapaswa kufanyika kuhakikisha kwamba dini zote duniani zinaungana na kuwa kitu kimoja ili kutimiza matakwa ya Mungu huyo anayeunganisha dini mbalimbali kuwa dini moja.
We pledge in sight of God, all people of the world and the peace advocate to become under God through the unity of religion. We hereby acknowledge that we must be recreated through God's seed so that we might be recognized as the family of God. And in that likeness, shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors.
Sasa shida iko kwa wale ambao watakaokataa, watakaosimamia sola scriptura. Hao ndio wana shida. The Bible and the Bible alone. Biblia na Biblia peke yake, ambao watasema kwamba maamuzi ya mabaraza ya kidini ama maagizo ya serikali hayawezi kuchukuliwa kama sauti ya Mungu. Hao ndio wanatazama kama watu wabaya. Sasa Rothschild yeye akizungumza alitoa wito familia hii ya Wayahudi wa Illuminati. Anasema hivi, makanisa ya Kikristo lazima pia yauwe utengano wote na yajifunze kushirikiana pamoja na imani zingine. Sio hiari, ni lazima. Kutoka kwenye wakati mgumu sana. Utakubali kutii sauti za kina Rothschild, Illuminati, Freemason, wakuu wa vyama vya siri na Vatikani na maagizo ya Umoja wa Mataifa, au utasimamia Biblia na Biblia peke yake? Ndio mtihani ulio mbele ya waumini na waamini leo. Sasa yani, ukisimamia ukweli utakufa muda sio mrefu. Ni kweli utakufa muda sio mrefu, lakini unajua hata ukikaa hata ukae duniani mpaka wote mvi, yani ziwe nyeupe zote, uwe white hair, yani utakufa tu, utakufa tu. Lakini je, unapokufa unalala wapi? Sasa upo uchaguzi mgumu sana kukubaliana na mawazo ya waabudu Lucifer yanayotolewa kupitia Umoja wa Mataifa na serikali leo na mabunge ya mataifa mbalimbali yanajiunga katika upande huu.
Makanisa ya Kikristo lazima yawe utengano, yajifunze kushirikiana na dini zingine. Kwa utashirikiana na waabudu Lusifa, na wako leo makanisani wengi. Lengo ni kukusanya madhehebu ya Kikristo, Wakristo wanaomwamini, wanaoiamini Biblia waunganishwe na vikundi hivi vya vyama vya siri na dini zingine. Wapiga ramli leo, waganga wa kienyeji wana makanisa makubwa leo tunavyozungumza. Kama hiyo haitoshi, nabii mashuhuri wa Lusifa Alice A. Bailey ambaye ni mwanzilishi wa Lucis Trust, yeye hakusita kuongeza zaidi. Anasema hakutakuwepo na utengano wowote kati ya kanisa la dunia, hekalu takatifu la Freemason wote halisi na jamii ya ndani ya mafundisho ya vyama vya siri. Katika njia hii, malengo na kazi ya Umoja wa Mataifa yataimarishwa na kanisa jipya la Mungu likiongozwa na dini zote, vikundi vyote vya kiroho wataweka ukomo wa uzushi mkuu wa utengano. Mwisho wa kunukuu. Yaani ni mambo ya kutisha sana. Yaani walivyokuwa wakipanga hii mipango, walizamiria kusiwe na utengano hata kidogo. Mafundisho ya kishirikina ya vyama vya siri yangeingizwa kwa Wakristo leo 50 kwa 50. Tunaona Biblia inasema siumpi ruhusa mwanamke kufundisha wala kusalisha. Lakini leo makanisa yetu yanasemaje leo? Leo kuna watu ndani ya Ukristo wanasema sisi tunampa ruhusa mwanamke kufundisha. Kazi ya Umoja wa Mataifa. Kwa utagundua kazi ya Umoja wa Mataifa hili hapa, waweze kukufundisha kwenye mtaala ya kwamba Umoja wa Mataifa una kazi ya kukusanya dini pamoja, kuunda dini moja ya dunia. Katika mitaala ya elimu hawasemi, lakini nyuma ya pazia harakati zao ni kuunda umoja wa kidunia. Harakati zimeanzia mashuleni, zimewachukua watu wakiwa wadogo kutoka kwenye mifumo ya shule, kuwakusanya watoto wadogo wanafanya ibada kwa pamoja. Walipozoeza watoto walipozoea, wanajua kesho baada ya miaka 5, miaka 10, hawa wadogo hao watakuwa ndio wakubwa kwenye jamii. Kwa kuwa wameshazoea huko chini, tukiwaletea muungano hawatashtuka. Ndiko kazi ilikoanzia mashuleni. Alice Bailey anaongeza kwa kutubainishia kuwa kwa sasa wanachama wa vyama vya siri wako kwa idadi ya kuridhisha ndani ya nyumba za ibada na wanaongezeka nguvu kwa haraka. Haya sio maneno yangu. Yaani hao ni wenyewe wanaongea wa vyama vya siri, wanajua idadi ya wale waliowatuma. Kabla hajafa Papa Yohana Paulo wa Pili akitazamisha juu ya nguvu hii ya vyama vya siri juu ya mustakabali wa dini, yeye haya ndiyo maneno aliyosema ya kwamba makundi yote ya dini yamekusudiwa mfululizo wa mitikisiko mikali na mabadiliko. Makundi yote ya dini lazima yapitie mitikisiko mikali, lakini hiyo mitikisiko itaacha hayo makundi ya dini yakiwa yamebadilishwa. Ikiwa watajiunga wenyewe kwenye utandawazi unaoanzia kwenye vikundi vyenye nguvu sana, yaani vyama vya siri, hakuna namna ambayo dhehebu lolote kati yao litaweza kudumu katika mtikisiko wowote na kusonga mbele katika wingi, isipokuwa liwe limekubali kubadilishwa. Kama litakubali kubadilishwa, lisitegemee kwamba kutakuwa na dhehebu ambalo litavuka kwenye mitikisiko eti likaendelea kusafiri wakiwa wengi. Kwa ukiona madhehebu yanagawanyika leo, kuna Waanglikana wanagawanyika, mashoga wanaingia, wanatawazwa, makanisa yanapasuka pa vikundi viwili, na huko nako yanakopasuka na kwingine yanapasuka vikundi viwili. Kwa Tanzania mtakumbuka vizuri, lilipasuka kanisa la Waadventista wa Sabato katikati. Ni nini kilisababisha? Mafundisho ya vyama vya siri kuingia ndani. Lakini alishajua mipango kwamba kuna watu lazima watatoka. Kwa wanapotoka mnawapelekea tena watu. Yaani wanavuka ng'ambo ya pili, mnavuka tena waabudu shetani. Baadaye wakaongoza watu kuwadanganya tena ng'ambo ya pili, wakawadanganya kuwapeleka airport ya kwamba waende Iraki wakahubiri Injili, ya kwamba Yesu anakuja, watu wakawapeleka wapi huko?
Kazi ya Freemason na Illuminati haingii akilini. Watu wameshinda airport pale, wamelala pale airport hapo, wamelala watu. Na aliyeongoza ule msafara baadaye alipomaliza kazi anarudi tena kwa Waadventista wa Sabato kule kule kupewa uongozi. Akakusanya pesa. Baada ya kumaliza kukusanya pesa akaenda kuwamwaga uwanja wa ndege ya kwamba wanasafiri, passport ni Biblia. Na baada ya tukio hilo akapotea, akaishia mitini, akarudi kule alikotoka, akapewa tena nafasi ya uongozi, akaendelea na uongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni nani alifanya ile kazi? Kwa wanaposema kwamba vikundi vya siri waabudu Lusifa wako kwa wingi makanisani, washiriki walio wa kawaida ndio watakaoumia na udanganyifu unaoendelea. Viongozi wengi walio makanisani, wengi wachungaji wengi ni waabudu Lusifa, lakini they cannot tell you and they will not. Yaani mwabudu Lusifa anadanganya yeye moyo wake, anadanganya mke wake, anadanganya watoto wake. Sembuse wewe mshiriki. Leo atakuambia wewe, tusipoiamini Biblia kama mlinzi wetu na mgunduzi wa makosa, tukaitelekeza Biblia pembeni, tukategemea wachungaji wahuni kabisa, tutakwenda na maji. Na siku hizi una msemo huo maarufu, wanajiita viongozi wa dini. Ogopa sana mtu ukisikia anajiita kiongozi wa dini, ogopa sana. Na wanakauli wanasema tutawaambia watu wetu wachanje. Yaani kuna watu hapa duniani leo, yani utu wao umeongezeka mpaka wana watu wao. Maanake ni Mungu wako sasa ndiye anakuamulia lipi usifanye, lipi ufanye. Maana wewe yani kiakili haziko timamu, yani wewe kuielewa Biblia vizuri kabisa, akili zako wewe haziko timamu, huwezi kuelewa Biblia kama yeye. Ukiwauliza maswali, bwana mchungaji, mbona Biblia hapa inasema mwanamke anyamaze katika kanisa, lakini mbona sisi humu wanawake wananena? Anacheka kwanza, anakutazama, anakuambia rafiki, hebu simama hapo. Wewe elimu yako umesoma mpaka darasa la ngapi? Ole wako mwambie hivi, nimeishia darasa la 7. Anakuambia unajua hii ndio tatizo, yani watu wasio na elimu. Hebu nifungulie pale kwa Petro. Petro anasema watu wasio na elimu watapotosha maandiko haya ya Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa amejaliwa kuwa na akili nyingi. Paulo ameandika habari za alikuwa anaandikia wa Korinto. Kulikuwa na wanawake pale Korinto, walikuwa ni makahaba ambao walikuwa wanajaribu kutawala wanaume. Kwa hiyo Paulo akawaandikia wanawake wa Korinto. Ah, okay. Kumbe Paulo alikuwa anaandikia makahaba wa Korinto. Kumbe ukikuta mahala kuna wanawake wananena kanisani, ujua wanawake ni makahaba. Sasa kama wale makahaba wa Korinto sasa wamefika na huku kwetu, unafikiri tutafanyaje? Kwa nini tusitumie lile rungu la Paulo alilotumia pale Korinto kuwakandamiza wale makahaba waliokuwa wanataka kutawala wanaume makanisani? So wamefika na huku. Au mpaka upate PhD, yani uwe na masters ndio unaweza kuelewa Biblia. Kwa hiyo Petro yeye alikuwa na PhD nini? PHK. Yaani waabudu shetani wamejaa makanisani na ndio wachungaji, ndio wachungaji leo. Ndio utasikia lugha zao na kuambia sisi ni viongozi wa dini, sisi kama viongozi wa dini tutawaambia watu wetu wakachanje. Fanya mchezo uone na viongozi wa dini. Makundi yote ya dini yamekusudiwa mfululizo na mitikisiko mikali na mabadiliko ikiwa watajiunga wenyewe kwenye utandawazi unaoanzia kwenye vikundi vyenye nguvu sana, vyama vya siri. Hakuna namna ambayo dhehebu lolote kati yao litaweza kudumu katika mtikisiko wowote na kusonga mbele katika wingi isipokuwa limekubali. Yaani ukiona kanisa linaendelea mbele wakiwa wengi wameshikamana hivi, ujua hao wameshakubali. Ujua wameshakubali. Yaani mitikisiko itaingia katika kila kanisa. 50 kwa 50 itaingia kwa Waluteri, itaingia KKT, itaingia kwa Wasabato, itaingia kwa Wakatoliki. Leo Wakatoliki nao leo wataingia kwenye 50 kwa 50. Ulokole kunena kwa lugha, ile lugha ile kunena kwa lugha isiyojulikana duniani ile itaingia kote. Kusajili makanisa CCT vitaingia kote. Bima za maisha na mishahara itaingia kote.
Masanamu na michoro itaingia kote. Ukiona kanisa linadumu mbele bila kugawanyika, kanisa hilo ujue limekubali. Ukiona limegawanyika, ujue kuna watu hapo wameshindwa kuyapokea hii mafundisho. Watasambaza waabudu shetani. Hivi unavyozungumza wako katika kila makanisa leo tunavyozungumza. Anasema hakuna dhehebu lolote kati yao litakaloweza kudumu katika mtikisiko wowote na kusonga mbele katika wingi, isipokuwa limekubali au limeruhusu mwenendo wake wa kale kupanuliwa nje ya misingi iliyokuwa ikishikiliwa awali. Kwa hiyo ulikuwa unaona kama Msabato alikuwa anaishi hapa, msingi wake, yani ukuta wake ulikuwa ni hapa. Utakuta msingi wa Msabato umepanuliwa. Kwa mfano zamani kusuka nywele kwa Msabato kulikuwa kuko nje ya msingi. Mashemasi wanawake kuko nje ya msingi, wachungaji wa kike kuko nje ya msingi, wachungaji wa mishahara kuko nje ya msingi, lesoni haikuwepo, kanuni haikuwepo, ubatizo wa viapo haukuwepo, ile alama za misalaba na michoro hazikuwepo, Pathfinder sijui nini nini hao hawakuwepo. Maana unapigana jeshi, unapigana kupigana vita ya mwili. Wewe nani alikwambia hivyo? Hiyo vitu vyote havikuwepo, ila baada ya mitikisiko hii kuingia, sasa misingi iliyokuwa ikishikiliwa zamani imepanuliwa sasa. Kwa hiyo utakuta hata nywele kusuka zimeingia. Utakuta tena baadaye, sasa hakuna haja tuoe wanawake wawili tu ni ruksa, na utakuta wameingia. Harakati zinaendelea, wachungaji wanawake na wameingia, mashemasi wameingia, na vijana kabisa ambao hawajaoa nao ni wazee wa makanisa nao ni nini, wameingia ndani. Viburi viko hapa. Hivi viburi hivyo tuvitumie, lakini ipo siku tutajuta. Walikuwepo wenye elimu sana wakati ule wa Gerika, walifia kule na elimu zao. Kuna namna ambayo dhehebu lolote kati yao litaweza kudumu katika mtikisiko wowote, hakuna. Lakini kuna wakati wakipanga huu mipango wakatahadharisha, kuna watu kule wataruka, yani watakimbia hii mitikisiko, hawatakubali. Sasa tufanyaje? Haya, akasema hivi, mtu mmoja mmoja miongoni mwao anaweza kwa kitambo kudumu mwenyewe ndani ya misingi ya awali, lakini pasipo kuepukika kama madhehebu yatapaswa kukabiliana na uchaguzi mgumu. Mojawapo, madhehebu yatakuwa kwa ukamilifu na kwa uhalisia yameingizwa kwenye utandawazi na hivyo kuweza kushiriki katika kujenga muundo wa serikali ya dunia, au kama madhehebu yatasalia mahali pake, lakini yakipungua kwa idadi ya waumini na nguvu, na hatimaye kupoteza utambulisho wao na kuwa kama viungo vitendakazi katika mpango mpya wa ulimwengu. Mwisho wa kunukuu. Tuko kwenye New World Order. Ukimtafuta Msabato leo katikati ya makundi mengine ya kidhehebu huwezi kumpata. Msabato yule aliyekuwa anajulikana miaka ya 90 kurudi nyuma 80 huwezi kumpata leo kirahisi. Kwa nini? Ukuta unaotenganisha ulimwengu na dini umebomolewa. Umebaki usabato wa jina tu wa kujiita, lakini usabato wa dini haipo. Hii ni mipango iliyopangwa nyuma ya kuta za Vatican na wakuu wa vyama vya siri, na leo inatimia machoni petu. Tunaona hapa tunapokwenda kutakuwa na mgawanyiko mkubwa sana katika makundi yote ya kidini. Wako watu wa Mungu wako kwenye ulokole, wapo. Wako watu wa Mungu wako kwenye Ukatoliki, wapo. Wako watu wa Mungu wako kwenye Usabato. Makanisa yote yaliyoanguka yote yaliyo chini ya CCT, kuna watu waaminifu wa Mungu wapo ambao hawakuwahi kujua ukweli halisi. Ukweli utakapowafikia watasadikishwa kwa Roho wa Mungu ya kwamba hii ndiyo nuru ya kweli ambayo tumekuwa tukiitafuta miaka yote. Kuna watu watatoka huko, watatambua ukweli. Hii Bwana Yesu alisema, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, nao yapasa kuleta. Kutakuwa mwishoni hapa na kundi la waumini ambao watakumbatia kweli ya Biblia kama isemavyo, hao watachukiwa sana, ambao watafungamana na makanisa yoyote.
Hayo ni maneno ambayo unaweza kuyapata katika kitabu The Keys of This Blood kilichoandikwa na Malachi Martin, ukurasa 291, 292. Huyu ni mundani wa Vatican. Tangu miaka ya 90 mipango iko inaendelea mezani. Kwa tunapozungumza leo tunasimama kwenye kizingiti cha ama kuwako kwenye dini ya Mungu au kujitoa na kuungana na waabudu shetani. Amri ya dini moja duniani yasainiwa. Hicho ilikuwa ni kichwa kikuu cha gazeti kilichopepea katika kurasa za mbele. Kwa maandishi makubwa kabisa. UN wasema utekelezaji umeanza Januari 2016. Wakristo, Wayahudi na Waislamu waabudu pamoja.
පසවති.
وإليك يرجع السلام.
The words may sound different, but the Pope gathered them into one voice for peace.
Papa Francesco.
Habari za dini moja ya dunia, hizi sio ndoto. Huu ni ukweli unaotimia machoni petu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Ban Ki-moon ameitangazia dunia kuanza rasmi kwa mpango wa maendeleo endelevu unaojulikana kwa kifupi kama Agenda ya 21 wenye malengo 17 yaliyowekwa hadharani. Mpango huo wenye lengo la kuunganisha dini zote duniani ili ziwe na imani moja umeanza rasmi Ijumaa ya Januari mosi 2016 na utafikia kilele chake mwaka 2030. 2016 ndio ulianza rasmi huu mpango. Kwa tuna miaka 5 sasa hivi tunatembea ndani ya dini moja. Unaweza kushuhudia kinachoendelea siku hizi. Mpaka Wasabato wanawapikia fitari Waislamu.
Viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba jijini Mwanza wamesema wataendelea kushirikiana na waumini wa dini ya Kiislamu katika nyanja zote ili kudumisha umoja na mshikamano baina yao. Sharifa Suleiman na undani wa habari hii.
Katika viwanja vya kanisa la Wasabato Kirumba, hapa ndipo sala ya magharibi iliposwaliwa na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliopo wilaya ya Ilemela, na imefanyika hapo baada ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuamua kuwapatia futari waumini wa dini ya Kiislamu baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza kwa niaba ya mchungaji Yusuf Lutonja wa kanisa hili, mchungaji Samuel Majenga anayeshughulika na malezi ya kiroho anasema kwa kutambua umuhimu wa funga kwa waumini wa dini ya Kiislamu wameamua kujumuika pamoja kwa kuwa wanaabudu Mungu mmoja, huku baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakipongeza kwa jitihada za kanisa kuwapatia futari waumini hao. Ni utaratibu uliowekwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba kuwapatia futari waumini wa dini ya Kiislamu kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Leo na wanaimba wote na muabudu Mungu mmoja. Mungu huyu zamani alikuwa amejificha wapi? Huyu Mungu huyu zamani. Maana zamani alikuwa ni kafiri kafiri. Leo huyu anayemuunganisha dini huyu Mungu ametoka wapi? Lile jina la kafiri nani aliyelifuta? Unajua usiseme dini za watu na nini, unajua wewe mhubiri tu Yesu. Unajua kila mtu aheshimu dini ya mwenzake, ila kuna mwingine anapanga mipango ya siri ya kuleta mawakala wake kwenye dini za wenzake. Alafu ukisema jamani msipige kelele, yani kila mtu aheshimu dini ya mwenzake, ila anapanga kuua wenzake wanaokataa mambo yake kwa siri. Ila anakuletea vyama vya kijeshi kanisani. Jamani, kwani vita yetu sisi ni damu na nyama? Eh? Maandiko yanasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Swali, mitume gani ambao waliunda jeshi? Kumbe ni harakati za kupeleka watu katika dini moja ya dunia, ndio mapambano. Vita iliyo mbele yetu ni ya wale watakaokataa hasa Kuungana katika umoja huu wa kidini. Anasema malengo hayo yalipitishwa bila kupingwa na wanachama wote 193 wa Umoja wa Mataifa. Moon alisema kuwa maono haya kuwa hali halisi ni jukumu la nchi. Malengo hayo yatakuwa yakifuatiliwa na kutathminiwa kwa kutumia vigezo vya kimataifa. Kwa serikali zinaelewa, ndio zilizo saini haya malengo ya dini moja. Serikali zimesha saini, serikali zinaelewa ya kwamba dini zote lazima ziwe moja.
Kubalika na BAKWATA, imekubalika na CCT, ndio walioandaa na ndipo wakashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato, pamoja na Wasabato, pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali. Na kwa sababu hiyo katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika, ni vema uongozi wa serikali na wao uwe pati, uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani.
Huu ndio umoja. Tunajenga umoja kati ya dini hizi zote, na kwa umoja wetu huu tutaweza kufanya ibada na mkoa wetu wa Katavi utakaa vizuri. Ningeomba baada ya kutoka hatua hii tuendelee mpaka ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya vijiji. Kwa tutumie forum hii, semina hii tunayoipata leo hii hapa, pia tutafute namna ya kuifikisha kwenye ngazi ya vijiji ili wenzetu kule pia wao wamoja.
Kwa usishangae kuona viongozi wa serikali wakiingia katika makanisa mbalimbali kufanya ibada. Ni sehemu ya kuhamasisha umoja wa dini. Ha? Oktoba mwaka huu, yaani 2015 hiyo, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika kwa dunia kuongozwa na mfumo mmoja, yaani serikali moja ya dunia, ili kuifanya itawalike. Kauli hiyo iliungwa mkono na Rais wa Marekani Barack Obama ambaye alisema wazi kuwa vita dhidi ya makundi ya kigaidi haiwezi kupata mafanikio mpaka pale dunia yote itakapojikusanya pamoja na kuongozwa na serikali moja na dini moja. Mwisho wa kunukuu. Hapa utaelewa kwamba kinachosababisha ugaidi duniani kuwepo kwa serikali moja ya dunia na dini moja. Maana kwa maelezo ya Papa Francis na Barack Obama, makundi ya kigaidi hayatamalizika, ugaidi hautamalizika kama serikali moja na dini moja haitakuwepo. Kwa lugha nyingine, ukitafakari maneno haya vizuri, unaweza kuhitimisha kwamba wanaoleta ugaidi duniani ni hawa wanaotafuta dini moja na serikali moja, muungano wa kidini.
Tumejitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunakuwa wamoja. Sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja na hatuna sababu ya kuwindana, alisema Papa Francis katika hotuba yake ya uzinduzi wa mpango huo.
Na tumefikia hapa pote tulipofikia dini zote kwa sababu ya WCC ambayo ina matawi katika kila nchi. Kitabu cha Ufunuo kikatoa ole. Ufunuo 14 fungu la 9, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Moja, kumsujudu mnyama; pili, na sanamu yake. Wale ambao watakubaliana na mamlaka ya Vatikani lakini pia wakakubaliana mamlaka ya Umoja wa Makanisa, muungano wa kidini, hao watateswa kwa moto na kiberiti. Na yoyote atakayefanya lile moja wapo ya hilo lazima apokee chapa ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini.
Kwa hiyo matumaini yetu ni kuona kwamba mtatumia mkutano huu mkuu
Kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Na kuhakikisha jumuiya hii inazidi kuwa imara. Uimara wa jumuiya hii unatufanya sisi wenyewe tutembee kifua mbele.
Huo ndio sanamu ya mnyama ambayo Biblia imeonya sana. Aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Robert Muller akiwaeleza wenzake juu ya nini kitawakuta wale ambao watakataa kuingia kwenye umoja wa kidini. Muller alisema, binafsi ndoto yangu kuu ni kupata muungano mkubwa kati ya UN, yaani Umoja wa Mataifa, na dini zote kuu. Yeye Muller, hayo ndio maneno yake. Muller anasema kuwa msihofu ikiwa sio dini zote zitakazojiunga na muungano wa dini. Mataifa mengi hayakujiunga na UN katika mwanzo wake, lakini baadaye yalikijutia kitendo hicho na walifanya kila jitihada kujiunga. Ilikuwa vivyo hivyo kwa jumuiya ya Ulaya na itakuwa vivyo hivyo na dini za dunia, kwa sababu yeyote atakayesalia nje au juu ya dari hivi punde au baadaye atakijutia kitendo hicho. Mwisho wa kunukuu. Wakati Umoja wa Mataifa unaandaliwa, kilichotangulia ni chombo kimoja kinaitwa The League of Nations, yaani shirikisho la mataifa. Mataifa mengi hayakujiunga, lakini baadaye ukaja Umoja wa Mataifa, United Nations. Mataifa mengi pia yakujiunga. Mataifa yale ambayo yaligoma kujiunga yalikubaliana na vikwazo na vibano vya kiuchumi mpaka yenyewe yalijisalimisha kwa Umoja wa Mataifa, yaliomba yenyewe wanachama. Sasa Muller anasema pia wale watakaokataa kuwa sehemu ya dunia kuingia kwenye muungano huo, wala msijali watakaokataa. Yeyote atakayesalia juu ya dari atajuta. Bwana Yesu akizungumza wakati fulani katika zile swali lilomuuliza mwisho wa dunia utakuwa lini, alisema ndipo aliye juu ya dari asishuke utakapoliona chukizo la uharibifu. Lakini Muller anasemaje? Na wakuu wa Umoja wa Mataifa, yule ambaye atakatalia juu ya dari asishuke, huyo atakiona cha moto. Kwa mtu mwenyewe utachagua ubaki juu ya dari ili ukutane na cha moto cha Umoja wa Mataifa, au ushuke uwapendeze wakuu wa Umoja wa Mataifa, lakini ukutane na cha moto, kibano cha Jehanamu. Mbele ya ulimwengu zinasimama njia mbili tu. Ziko dini mbili tu duniani, mbili tu, ile ya kutii Mungu anachosema au ya kutii wanadamu wanachoagiza. Aliyewahi kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais mwaka 1984 kwa tiketi ya Democratic nchini Marekani kwa jina Barbara Marx Hubbard, yeye naye alikuwa na maneno juu ya wale watakaokataa muungano wa kidini. Hii ndio The Tomorrow War. Anasema mwanadamu hataweza kufanya mabadiliko kutoka ardhini kwenda ulimwengu wa uzima mpaka magugu yatakapotenganishwa kutoka kwenye ngano. Hakuna amani ya dunia inayoweza kufaulu mpaka sehemu ya wakazi wa dunia wenye kujitegemea ama wabadilike au wafe. Hilo ndilo chaguo. Kwa hakika lazima wafe au wabadilike. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mbele hapa, watakaokataa kujiunga na Umoja wa Makanisa, watakaokataa mambo haya ya chanjo na watakaokataa kupumzika siku ya kwanza ya juma kama suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, hao lazima tamko la kuuawa litatoka Kwa kuwa watakuwa wamekataa maelekezo yote ya WCC. Na Biblia ikasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama, yani umoja wa makanisa, umoja wa kidini, inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii, mking'oe na kukitupa mbali.
Wote ambao watakataa kusikiliza kuungana muungano wa kidini, hao itawafanya wote muungano wa kidini huu hapa, haya ma WCC, ma CCT yatahukumu watu wauawe. Sasa ni tunaweza kujiuliza, hivi hakuna njia nyingine ya kuwasaidia? Hakuna kabisa njia nyingine, yani suluhu ni kuwaua tu yani. Sikiliza Kardinali Bellarmine, yeye kujibu swali hilo alikuwa na haya: uzoefu unatufundisha kwamba hakuna suluhu juu ya uovu, bali kuwaua wazushi wa Protestanti, kwa sababu kanisa la Roma liliendelea taratibu na lilijaribu kila suluhu. Mwanzoni tuliwafuta uumini, baadaye tuliongeza faini, kisha tuliwafukuzia mbali na mwishowe tukalazimika kuwaua. Hii ni kwa mujibu wa Vatican. Hakuna suluhu kwa wale wanaopingana nayo. Mwanzoni walivyoanza kupinga pinga, wale washauri wakawafuta uumini, lakini huko huko walivyowafuta uumini wakaendeleza huko kuhubiri na kuhubiri, wakasema hapana. Sasa ikawa ni kuwafuta uumini na kuwapiga faini, kuwafilisi kabisa hata majumba yao na mashamba, lakini bado hawakuacha kuhubiri. Roma ikaona huu ni ujinga. Sasa ni kuwafuta uumini, kuwafilisi mali zao na kuwaua moja kwa moja. Hiyo waliona ndio suluhu. Na leo inaenda kurudia hivyo hivyo. Daktari Mortimer Jerome Adler, yeye akiwa ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya uhariri wa Encyclopedia Britannica na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti katika Chicago, lakini pia mwenyekiti wa Paideia Project and Honorary Trustee, yeye alikuwa na mawazo yenye msisimko sana juu ya swala hili. Alibainisha kwamba hatutaweza kupata amani duniani mpaka umoja wa kiutamaduni upatikane. Lakini Dr. Adler alisisitiza ya kwamba katika umoja huu kuna kikwazo, yaani Ukristo. Haya ni maneno naweza kuyapata kwenye A New Inquisition, The Omega Letter, Disemba 1989. Katika umoja huu wa dini uelewe kwamba lengo lao ni kuua Ukristo, na ndiyo kazi wanayoendelea nayo hivi leo. Lakini Alan Ronald Miller akiwa ni rais wa New Falcon Publication au Dr. Christopher S. Yates kama anavyojulikana kwa watu wengi, huyu pia ni mwabudu Lucifer, mwandishi Mwiluminati na mwalimu wa umizimu wa kizazi kipya. Yeye akirejea kwa Wakristo wenye msimamo mkali anasema kuwa ni giza linalojitokeza. Anasema hiki kitendo kinatisha kama kuua seli ya kansa, lazima kifanyike ili kunusuru mustakabali wote. Daima kumekuwepo mbegu mbaya. Zamani waliruhusiwa kufa kifo cha kawaida. Zamani walikuwa wanakufa kifo cha kawaida zamani. Anasema sisi wazee tumekuwa wavumilivu tukisubiri hadi kitambo cha mwisho kabla ya mabadiliko kuchukua hatua kumuondoa mharibifu huyu kiasili kinachopotosha jamii ya mwanadamu. Kuwaacha hawa ni kama kuangalia kansa ikikua. Lazima jambo lifanyike kabla ya jamii nzima kuharibiwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kuacha hawa ambao wanapinga wa kuingia kwenye muungano wa dini moja, hawa kama wataachwa ni kama kuacha saratani iendelee kukua. Haya maneno ni magumu sana. Naona kwamba dunia bado inahitaji kiasi cha damu kabla ya kuwa tayari kujiongea ndani ya eneo jipya na tofauti. Naona kizazi kipya kinahitaji damu nyingi, vurugu, machafuko na maumivu kwa mabadiliko makubwa kutokea. Hii ni vita ya wazi, sio siri eti.
Kwa wakati mwingine watu wanahitaji waambiwe ukweli ili kila mmoja afanye uchaguzi wake. Mwenye kuokolewa aokolewe, mwenye kupotea apotee. Wakati hao wakisema hayo, Maharishi Mahesh Yogi, mmoja ya walimu maarufu wa umizimu wa kizazi kipya, naye aliyefanikiwa kutumbukiza watu wengi katika dini inayokubaliwa na watu wengi sasa hivi inayoenda kwa kasi, meditation na transcendent meditation. Mahesh Yogi alisema kuwa hapajawahi kuwepo na hapata kuwepo na sehemu kwa wasiofaa. Wanaofaa wataishi, na kama wasiofaa hawatajongea, yani kama hawataacha msimamo yao, hakuna sehemu kwa ajili yao. Katika enzi za mwangaza, yani za elimu ya Kiilluminati hii, ambayo wachungaji wengi wanapokwenda vyuoni wanaangaziwa ile elimu, wanakuja wanadharau washiriki, wanawaambia kuelewa Biblia mpaka uwe na elimu ile ya juu, wakishaangaziwa na Illuminati. Anasema katika enzi za mwangaza wa mafundisho ya Kiilluminati ya kimizimu, hakuna sehemu kwa watu wajinga. Kwa hiyo kuna wakati, ndugu zangu tulio makanisani kule, lazima tuelewe ya kwamba vyuo hivi tunavyoita vyuo vya wachungaji, kazi yao ni kuwailuminate au wachungaji wengi wameathirika leo, hao ambao hawana elimu hizo na ambao hawatakubaliana na mafundisho ya Kiilluminati, itaonekana kwamba wao ni watu ambao hawafai kuwepo duniani. Kama ilivyoripotiwa na Associated Press, akiwa mjini Roma, Papa alihudhuria katika baraza maalum la baadhi ya viongozi wapatao 2000 wa dini za imani mbalimbali, madhehebu na watu wa imani za kitamaduni. Katika hili, kiongozi huyo wa Roma ni Katoliki aliwaambia mkutano wa watawa wa Kibudha, Zoroastriani, makardinali wa Kikatoliki, walimu wa dini ya Kihindu pamoja na Waamerika wa Hashemi Wahindi, marabi wa Kiyahudi na viongozi wakuu wa Ekumene WCC ya kwamba lazima wote waungane kulaani Wakristo wenye msimamo mkali ambao hutoa hotuba kali na ambao hupandikiza chuki na machafuko. Mwisho wa kunukuu. Wito unatolewa sasa watu waungane kuwapinga, na waumini wengi makanisani watahamasishwa kuchukia watu wanaosema ukweli. Alice A. Bailey yeye anakazia kwamba mafundisho yasiyo ya msingi kama vile sabato ya siku ya saba ni lazima yaondolewe kwa sababu ndiyo kikwazo cha umoja. Kumbe kuna mafundisho yasiyo ya msingi. Moja ya mafundisho yasiyo ya msingi ni sabato ya siku ya saba ambayo tumeona hapo nyuma ya kwamba hiyo ndiyo muhuri wa Mungu unaposimama. Lakini wakuu wa vyama vya siri Illuminati wanataka hayo mafundisho, yani amri ya nne ya sabato iondolewe. Utagundua huyo ni shetani moja kwa moja. Kwa kinachochukiwa sio watu, ila ni sabato ya amri ya nne, sabato ya siku ya saba. Kama mtu akiishika hiyo, huyo mtu naye anakuwa mbaya, na akiiacha anakuwa mzuri. Kwa targeti iliyoko hapa, umoja wa makanisa na muungano wa kidini, wale ambao wanaowatafuta ni wasabato. Yaani anayetafuta kwenye harakati hizo zote ni msabato.
12 months ago, we had no idea.
Katika kikao kilichokaliwa Vatikani, hicho kiliamua mambo mawili. Namba moja, Papa kwa maafikiano aliidhinishwa kama kiongozi na mkuu wa mambo ya kiroho wa dunia na mwelekezaji. Namba mbili, walipitisha jambo kwamba wanaoshikilia msimamo mkali wa kidini, yaani wanaokataa kuendana na harakati za dunia za uekumene, lazima wanyamazishwe, lazima wapingwe vikali hadharani kama wenye msimamo mkali na hatari waliojaa chuki. Ila unajua, call your enemy what you are and always tell the opposite of the truth. Mwite adui yako vile ambavyo ulivyo, ile tabia yako mbaya mpakazie yeye na uongee kinyume cha ukweli daima. Unajiuliza, kati ya Vatican na watunza sabato wanaowachukia, ni yupi ana msimamo mkali? Ni yupi ana chuki?
Karne na karne watu wa Mungu wameuawa. Vatican imefanya kazi ya kuua watu wengi, lakini bado inaendelea mpaka leo. Huo msimamo ni mdogo. Mungu ana sheria yake, ameagiza wanadamu wote, lakini Vatican haisikii. Huo msimamo sio mkali huo, lakini wanasingiziwa wanaoshika sheria ya Mungu ya kwamba sasa hao ndio wana msimamo mkali. Kushika Sabato na kuhubiri ukweli, huo ni msimamo mkali. Kwa ili usione msimamo mkali, uungane na uhuni wanaoendeleza duniani. Lakini na wao wanahubiri amani huku na mabodyguard. Amani mapanga wameweka mfukoni. Kitabu cha Yohana sura 16 ya pili, Bwana Yesu anasema watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kwa hiyo tunapozungumza adui anayetafutwa, adui wa mwisho kuangamizwa katika uso wa dunia ni Mwadventista Msabato. Kwa hiyo shida ni ile ile sheria ya Mungu. Lakini sisi tutasema nini? All the Bible must be its own argument and defense. Ya kwamba zaidi ya yote Biblia lazima ijizungumzie yenyewe na ijitetee. Zaburi 1 aya ya kwanza Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ufunuo 22 aya 14, ukisoma kwenye King James, usisome kwenye Kiswahili, usome kwenye King James, maana naona walivyotoa kwenye King James huku ili fungu walilichezea kama vile ambavyo lile la wanawake wapelekao injili ni jeshi kubwa. Lile fungu alipo kwenye Biblia la vile. Ufunuo 22 aya 14 anasema, heri wazishikao amri, heri wazishikao amri. Heri imetolewa kwa wale wazishikao amri, wawe na haki kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. King James ukisoma inasema hivyo. Hakuna sayansi yenye uhakika ama uthibitisho ulio bora zaidi kama sayansi ya Biblia. Kwa Biblia yenyewe inaweza kuthibitisha ikiwa sheria zipo au zipo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 3 na ya 4, Biblia inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakao kwenda mbinguni, sifa walio nayo ni amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo iko kesi kubwa sana mbele hapo tunapoelekea. Mataifa ya dunia na serikali zake zitakabiliwa kutunga sheria ama kupokea sheria kama ambazo tumekuwa tukipokea wakati huu wa corona, sheria ambazo miongoni mwazo zitawataka wale ambao wasiokubaliana na pumziko la siku ya Jumapili wauawe. Lakini pia wale wasiokubaliana wanaopinga swala la chanjo hii tunayoendelea nayo, hao nao sheria itawataka wauawe. Lakini atakaye indozi sheria hizi ni sanamu ya mnyama. Msemaji wa dini zote atakuwa ni WCC, ambapo WCC kwa kupitia harakati za kiekumene ataongoza umoja wa kidini upatikane, na wale ambao watakaokataa kuingia katika umoja huo wa kidini ambao hitimisho lake ni kutunza siku ya kwanza ya juma na kufuata matakwa ya Vatican, hao watakaokataa, serikali zitaagizwa kupitia umoja huu wa kidini kuwasurubu wale ambao watakuwa wamekataa muungano. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini. Na ni sanamu hii ya mnyama ndiyo itakayotoa agizo Kwa wakazi wa dunia wote waifuate matakwa yake, matakwa ambayo yatakuwa ni yale ambayo ni ya Vatican, na wale ambao hawatafuata wote watatolewa tamko la kuuawa. Tutasimama kwenye kizingiti cha umilele. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini. Bwana Yesu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa.
Wamepanga kuangamiza kila atayekuwa kinyume na kuitunza siku ya Jumapili iliyopangwa kwa kuabudu na kuitunza siku ya Jumapili iliyopangwa kwa kuabudu. Hatuna sababu ya kuhofu yatayotokea mbele yetu.
Yesu
Jemedari wetu Mikaeli ataupigania upande wetu. Hatuna sababu ya kuhofu yatayotokea mbele yetu.
Yesu
Jemedari wetu Mikaeli